Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa majina naitwa Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika jiji letu la Mwanza. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kwa shughuli yangu mimi nafanya kazi ya tiba. Lakini leo imenipendeza kwamba tuweze kuhabarishana, kueleza ndugu zetu waliopo nchi mbalimbali kwamba ni wakati wa kumshukuru Mungu, na mimi binafsi imenipendeza kuona kwamba nitoe sadaka yangu. Naam. Huo ni mwaka 2026, tunashukuru Mungu tumefika salama. Lakini mwaka 2026 nimeona nije na jambo moja ambalo tunasema tunafungua mwaka na kufunga mwaka. Yaani tunafungua mwaka kuingia 2026 na tutaufunga mwaka endapo kama Mwenyezi Mungu atatujalia kufika miezi ya 12 huko hadi mwezi wa kwanza. Sasa kama tunafungua mwaka, tuna malengo tufungue mwaka vizuri. Naam, Mwenyezi Mungu ameumba miti hii ya asili, lakini miti aliyoiumba ni kwa ajili ya faida ya sisi wanadamu. Miti hii ya asili inatumika katika mambo mengi sana, ikiwemo tiba na masuala mbalimbali. Hizi dawa zote za kizungu tunazotumia zinatokana na mitishamba. Lakini pia dawa asili hizi tunazozitumia zikiwa natural, yani zikiwa hazijafanyiwa usanifu wowote, zinatusaidia sana katika mambo mbalimbali. Sasa leo tunapofungua mwaka, malengo yangu ni kutaka tujikwamue pia kimaisha. Naam, tujikwamue kimaisha kupitia mitishamba. Nitaomba unifuate vizuri sana maelekezo yangu, uone namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba mambo ya maajabu kupitia miti hii. Naam, nitakuonyesha vitu vichache mbele yangu. Lakini kabla hatujakwenda kuzungumzia swala lenyewe, tuangalie maudhui ya kile tunachotaka tukifanya ni kitu gani. Kwa mfano, kuna watu wengi wameachwa na waume zao, yani wamekimbiwa na waume zao. Yani umezaa watoto na mwisho wa siku yule mwanamume akakimbia akamwacha na watoto. Mama anabaki anahangaika na watoto. Lakini vile vile wako akina baba wamekimbiwa na wake zao. Wakaacha wamewatelekezea watoto, baba anabaki anahangaika na watoto. Aha, sasa huyu mtu anahitaji, anatamani mke wake arudi waweze kulea familia. Lakini pia mwanababa huyu anahitaji mke wake aweze kurudi walee familia. Lakini aishajitahidi kwa kila namna, imeshindikana kumpata. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna watu wametafuta wachumba. Kila anayemchumbia anataka kumwoa, haiwezekani. Maana yake mtu huyu inaonyesha kama ana nuksi, ana mikosi, haiwezekani. Naam. Lakini hali halisi na mabinti hivyo hivyo, hawezi kupata mchumba. Sasa ni wakati wa kuja na suluhisho tuweze kuyafanikiwa haya. Lakini jambo jingine, mtu anahitaji anatafuta kazi, hawezi kupata kazi. Maana yake ana mikosi, ana nuksi mtu huyu. Lakini mtu huyu hata kupewa fedha na ndugu yake, mtu mwenye uwezo, akimwomba msaidie, hawezi kumsaidia. Maanake huyu mtu ana nuksi, hawezi kusaidika kwa namna yoyote. Sasa haya matatizo yamefikia mahala watu wamekata tamaa. Imefikia mahala mtu anakata tamaa, anaona hana msaada wowote. Kila anachokifanya anaona kama kimekwama. Naam, lakini vile vile kuna mtu anakuwa na biashara yake, kafungua biashara, lakini watu hawawezi wakafika pale kwenye biashara, watu wanapitiliza. Maanake mtu huyu inaonyesha kuwa ana nuksi, ana mikosi, yani kila anachokifanya hakina faida kwake. Watu wa namna hii wamefikia mahala wamekata tamaa sana. Sasa Dr. Kagufa katika kufungua mwaka nimeona tuje na suluhisho kupitia mitishamba ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba, lakini wengine akatujalia tukapata elimu hiyo. Nitakuonyesha vitu vichache sana. Naam. Tutaanza na kitu kimoja. Haya mafuta najua wewe huwezi ukayapata, lakini tutatumia mafuta ya kawaida. Haya ni mafuta yangu binafsi ambayo nayatumia. Naam, haya ni mafuta ambayo nayatumia binafsi. Unaweza usiyapate kwa sababu mafuta haya yanapatikana South Africa.
Naam, inawezekana sehemu zingine msiyapate, lakini wewe ni kushauri utatumia mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni, na ndio mafuta mazuri sana ambayo haya mafuta yametajwa hata katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Utatumia mafuta ya zaituni. Sasa tunachotaka kukusudia kukizungumza ni kitu gani? Baada ya kuyashika haya mafuta, tuchukulie kwamba haya ndio mafuta ya zaituni. Sasa nitakuonyesha mfano namna ambavyo utafanya ili uweze kurahisisha mambo yako ambayo yanakwama. Unaona kuna udi huu. Bila shaka watu wengi wanaofahamu, unaitwa Saiflora. Huu udi unaitwa Saiflora. Ni mti ambao umetengenezwa kwa maua maalum. Haya maua yaliyotengeneza udi huu unaitwa Saiflora ni maua maalum ambayo yamechanganywa na vitu vingi sana ambavyo vingine inawezekana tukianza kuvieleza tutapoteza muda mwingi sana. Naam. Lakini ndani yake katika udi huu kuna kitu kinaitwa hambari. Hambari nyeupe iliyotengenezwa kupitia udi huu. Ni udi ambao umetengenezwa kitaalamu na ni udi wenye uwezo mkubwa, ni udi wenye nguvu. Sasa unachukua kijiti kimoja cha udi, mfano tutaonyesha mfano hapa. Kiudi kimoja kama unavyoona, unachukua udi mmoja huu. Naam. Lakini mbele yako inatakiwa uwe umeandaa dawa maalum. Dawa hizi nimeziandika na baadaye nitawapigieni picha mtaziona. Lakini inatakiwa uwe umeandaa kasela, ambayo kasela hii ni kasela original. Unaandaa kasela, bahati nzuri nimeziandika hapa na cameraman atawapigia picha baadaye vizuri, nitamgeuzia. Uandae kasela, uandae dawa inaitwa Nyamalandula, uandae dawa inaitwa mvuto wa bahari. Mvuto wa bahari. Usawa hata madukani wanauza. Alafu uandae nyota ya jaha, alafu uandae dawa moja inaitwa langale, alafu uandae dawa moja inaitwa nsangabaseka. Watu wa Kigoma, watu wa maeneo ya Burundi wanafahamu. Uandae dawa nyingine inaitwa mwelekele, alafu na dawa inaitwa nyambilagiza. Dawa hizi zichanganye pamoja. Naam, kama jinsi ambavyo nilivyochanganya hii. Hii ni dawa ambayo imechanganywa moja kwa moja. Sasa ukishazichanganya dawa zote hizi pamoja, utakachokifanya utafanya kama ifuatavyo. Unachukua mafuta yako haya, unatikisa. Unatikisa. Mimi natikisa hivi kwa sababu kuna dawa ndani yake ambayo nimechanganya kwa ajili ya kuonyesha mfano, yana matumizi mengine. Naam, kwa hiyo unafanya hivi. Kama umechanganya na dawa nyingine, lakini kama hujachanganya na dawa nyingine, basi utachukua kama yalivyo. Unachukua mafuta yako, unafungua yale mafuta ya zaituni. Na ukikosa mafuta ya zaituni, basi tumia mafuta ya tini. Unaweka mkononi kwako hivi kama jinsi nilivyoweka hivi. Naam, unaweka chini. Unapaka yale mafuta yako, unapaka kwenye huu udi. Huu udi unapaka mafuta. Unahakikisha umepaka mafuta vizuri, unapaka dawa yako, unapaka vizuri haya mafuta hivi. Naam, unapaka mafuta kwenye huu udi. Alafu unachukua dawa yako unailowesha au unaipitisha kwenye dawa hii. Naam, unaipitisha kwenye dawa. Unahakikisha udi wako umenasa, dawa imenasa kwenye udi huo. Unahakikisha dawa yako imenasa kwenye udi huo. Naam. Sasa ukishafanya hivi, umemaliza. Kama unaona labda bado haijashika vizuri, basi unaweza ukaongezea, unaweza ukaongezea. Naam. Tunataka tufanye vitu vya halali. Tunataka tufanye vitu vya halali. Kuna watu wanadanganywa, mara kuna dawa sijui utoe kafara. Hakuna cha kafara. Hayo mambo ni ya uongo na yanasababisha watu wanaingia madhambi, wanamkufuru Mwenyezi Mungu, wanapata madhambi mengi na mwisho wa siku watakwenda kuchomwa moto. Naam, hakuna cha kafara isipokuwa ni kufanya vitu kwa kuvielewa na kumwomba Mwenyezi Mungu. Naam, Mwenyezi Mungu pekee ndio anayetoa utajiri, Mwenyezi Mungu pekee ndio anayemgawia riziki mja wake, lakini katika njia za nini? Za halali. Na tunaposema njia za halali, maana yake ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayemkadiria mja wake. Ukimaliza hivi, sasa utachukua kibiriti chako, unafanya hivi, unawasha kibiriti chako, alafu unachoma udi wako huu ambao una hiyo dawa. Sasa wakati udi unawaka, unamwambia Mwenyezi Mungu, unamwambia Mwenyezi Mungu, unasemaje? Unamwambia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani, Wewe ndiye uliweza kuumba mbingu na ardhi na kuumba na vilivyomo vyote. Ni Mungu ambaye huna mwanzo wala mwisho. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako, ninapata shida, ninateseka, na wewe unaona Mwenyezi Mungu. Lakini ulisema anayekuomba uko pamoja naye. Nami Mwenyezi Mungu napiga magoti mbele yako. E Mwenyezi Mungu, mimi natafuta kazi. Kwa wale wanaotaka kuoa wanasema mimi natafuta mchumba simpati. Ewe Mwenyezi Mungu, nipate mchumba aliye mzuri, aliye mwema, anayemcha Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nina ndugu yangu yuko mbali, kapotea, kalowea, au nina mke wangu alinikimbia. Ewe Mwenyezi Mungu, ninamuita kwa mapenzi yako na baraka zako. Asinywe, asilale, asioge, mawazo yake yote yafikirie kurudi kwangu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba. Mimi nina duka langu, nifungulie riziki, wateja waje. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi ninatafuta kazi, lakini kazi sipati. Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi yako na baraka zako, na kwa kupitia miti uliyoiumba wewe, ewe Mwenyezi Mungu, ninaamini kwa mapenzi yako nitafanikiwa. Unachukua dawa nyingine wakati inawaka moto, basi utafanya hivi. Kabla haijazima unasimika hapa hivi ndani kwako unasimika, naam. Alafu unachukua dawa nyingine kwa mkono wako wa kulia, unafanya hivi, unachukua dawa kidogo unaweka hapo. Unasema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba ya Rabbi, ninamuita mpenzi wangu, mke wangu aliyoko mbali, au ninaita wateja, na waita wateja mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Allah, wewe unafahamu watu wenye shida mbalimbali. Ewe Mwenyezi Mungu, wanitafute katika biashara zangu. Sasa hapo kama una duka, una biashara zingine, una saluni, una biashara zingine, au mimi na mabinti zangu wanahitaji kuolewa, Mwenyezi Mungu, nachoma dawa hii kuwaita wachumba waje wachumbie hapa kwangu, mabinti zangu waweze kuolewa. Kama ulivyosema, mtu anapofikisha umri wa kuoa anapaswa aoe au aolewe. Mwenyezi Mungu, ninakuomba, fungua riziki zangu zote kwa mapenzi yako na baraka zako, na kwa kupitia mwaka huu, mwaka 2026 ni mwaka unaogawanyika. E Mwenyezi Mungu, nifungulie riziki. Ni mwaka wenye mapato, ni mwaka wenye mavuno. E Mwenyezi Mungu, na mimi nimekuwa wa kwanza katika kukuomba ya Rabbi, niweze kupata mavuno katika mwaka huu, nipate riziki ya halali ya kusaidia wajane na mayatima, nipate riziki ya halali ya kusaidia ndugu zangu wasiojiweza. Allah, wewe ndiyo hakimu wa kila kitu. Mwenyezi Mungu, nakuomba, ninakubembeleza ya Allah, wewe ndiye kipenzi wa waja wako, nami Mwenyezi Mungu ninakuomba. Basi huo ni mfano nimekuelewesha, nimekuonyesha. Baada ya hapo sasa umemaliza kunuia hivyo, utazima, utafanya umezima, unauacha udi unawaka. Udi huu utauacha uwake mpaka utakapoisha. Naam, lakini zoezi hili inatakiwa ulifanye ndani ya muda wa siku 7. Yaani siku ya kwanza ambayo utaanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka kufikia siku 7. Lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa miujiza yake na hizi dawa kwa namna ambavyo Mungu amezipa nguvu, utazifanya hizi dawa ndani ya siku ya kwanza na siku ya pili. Kati ya hizi siku 3 utapata majibu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini nikushauri, unapofanya kazi ya kumwomba Mwenyezi Mungu usiseme unaenda kujaribu. Fanya ukiamini unaongea na Mwenyezi Mungu kama unamuona. Lakini fanya, ukifanya usifanye jambo la kubahatisha au kama kujaribu. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Wewe nenda ukiwa na uhakika kwamba unachokifanya unakifahamu na unamlilia Mwenyezi Mungu kwa shida ambazo ulizonazo, na Mwenyezi Mungu anajua shida zako. Nina uhakika watakaofanya, ninahitaji walete mrejesho, iwe ni kwenye magrupu mbalimbali, iwe ni kunipigia simu, walete mrejesho. Naam, ndugu zangu, nimewaelekeza dawa hizi bure kabisa, na wale wataalamu wenye kukopi na kupesti, ninawaomba mkawasaidie watu bure, na namwomba Mwenyezi Mungu, kama utaikopi hii dawa kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, Mwenyezi Mungu asikubalikie kheri wala isifanikiwe. Mimi nimeitoa bure, na wewe ukiipokea itoe bure, kwa sababu hakuna mwanadamu anayechukia fedha. Hata mimi naipenda fedha, lakini naitoa bure kwa sababu watu nafahamu wengi wameteseka, hasa wakina mama. Wakina mama wengi wamekimbiwa na wapenzi wao, wamekimbiwa na waume zao. Wakina mama wengi wamebaki wanateseka. Hivyo wewe kama utaifanyia biashara, dawa hii isifanye kazi, ila kama utawasaidia watu basi waweze kufanikiwa. Ndugu zangu, klipu hizi naomba mzipeleke duniani kote, watu wakajifundishe dawa hizi. Sasa nitawaonyesha Dawa kama mnavyoona, na vile vile imeweka namba zangu za simu. Kama kuna mtu yoyote anakufanyia biashara kwenye dawa hizi, basi unaweza ukanipigia simu, au kuna sehemu ambayo imekutatanisha, unaweza ukanipigia simu. Ndugu zangu, kufanya hivi ninatambua ya kwamba sisi wote binadamu ni ndugu. Kwa kufanya hivi natambua kwamba sisi wote binadamu ni ndugu, na siku moja Mwenyezi Mungu atatukutanisha katika makao yake. Kwa hiyo ukimfanyia ubaya mwanadamu mwenzako, elewa hapa sio mwisho, bado mtaonana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ulimfanyia mema, elewa utapata malipo yako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapa mimi naitafuta thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukawasaidie watu. Umepata klipu zangu, usikae nazo. Share hata kwa watu 10 ili upate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Nimetoa bure kwa ajili ya kufungua mwaka, na wewe toa bure. Na siku ya kufunga mwaka Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, tutaelekezana namna ambavyo tunafunga mwaka. Umetatanishwa na jambo, niulize. Haujaelewa jambo, niulize, kwa sababu namba zangu ziko pale. Baada ya machache hayo, ni wenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania, katika jiji letu la Mwanza, lakini kwa sasa nikiwa katika nchi ya South Africa. Nawapenda sana, nawashukuru sana wote, na wajali mama zangu, baba zangu, na waheshimu sana. Mungu awabariki sana, asanteni.